Klabu bingwa. Nini kafanya? Leo tunaye Young African, ndiyo aliyoibeba Yanga kutokana na fallback ya lism ya Yanga. Maana yake yeye ndiyo mwenye maamuzi magumu kwenye timu, ndiyo timu giant katika bara letu la Afrika, mwenye mataji National Al. Ndani ya dakika 3, ndani ya watu watano, na kuna mpigaji yote wa mpira maeneo pale, kila mmoja anastaajabu kwamba alipigaje ule mpira. Tukasema pengine kaishia pale tu. Angalia alipokwenda kule alipokwenda Mediama. Sijui umeelewa. Alichokifanya kutoka nje ya 18 mpaka ndani ya 18. Faisal kafanya wapi vitu hivi? Tukirudi Faisal ameenda mpaka national team. Ana assist. Ila kwenye mechi za kirafiki Faisal kafunga. Mechi za kirafiki tunasema mechi za fine stairs, za mashindano zenye tija, Faisal aonekani mtoto mdogo. Sasa wasiwe wanamvesha kilemba huyu mtoto, ndo yale ambaye baadhi ya machambuzi mengine inakuwa mibogas, wanasifu matimu, baadaye inakuja timu ina claim, inashuka. Sasa hii ni kumtengeneza Faisali akuwe kimpira au ni kumtengeneza Faisali abunde kimpira? Maana hapa ni kumpa kilema cha mpira, anajua kwamba kumbe mimi uwezo wangu sawa na Chama au mimi sawa sawa na Pacome, kumbe hata nusu ya Pacome hajafika. Sasa kama na akili zake zitakuwa mgando, naye awasikilize watu hao, alafu awafuate, na maana kwamba akae pale pale sasa, aseme kwamba hapa nilipofikia ndio pale pale. Kwa hiyo bado sisi wa Tanzania tuna matatizo makubwa sana ya kimpira, hasa ndugu zetu wanaongea na media hizi vyombo vikubwa na watu wanawasikiliza, wanawagilibu watu sio namna gani. Mimi huwaga nacheka tu nikiwasikilizaga watu wengine, huwa nacheka sana. Sasa katika hili wanadanganya umma kwamba kumfananisha Pacome na Faisal ni kuidanganya dunia. Faisal na Pacome mbingu na ardhi, sio Pacome. Yani mimi wangezungumzia habari ya Chama na Pacome ndo nilitaka sasa niwaangalie wanachambuaje mpira, lakini pia walitakiwa waende na njia za mpira kama wachambuzi, wajue uwanja una njia ngapi za mpira. Kama wajui waende darasani basi, alau sio analipa tu kama sio 120,000 kwa muda wiki 3. Uende ukaone njia za mipira kupitia academy, kuna njia ngapi ndani ya pichi? Je, njia sahihi za mido ni ngapi? Akaitwa middle field. Au njia sahihi za striker ni ngapi? Ili anakwenda akazishika anakuwa na sifa nini? Kwa striker. Na ukikaa kwenye njia hiyo lazima ufunge. Lakini njia kama ni center back, je, una njia ngapi za kukaba? Full back huko. Sasa hivi vitu wengi wetu bado kutambua njia za mpira za uwanja, ili wakaweza kumdadavua sasa kwamba yule beki japokuwa pale kuna goli lakini alikuwa kwenye njia gani na kwa nini ile goli pale imepatikana. Hawawezi kuchambua hivyo vitu. Wanamwangalia mtu kama mtu, wanashindwa kusoma hata leakage ya mtu anapotambaa uwanjani dakika 15 20, mwili unakuwaje? Maana yake kwamba hata usipocheza mpira, fanya tu mazoezi yale ya kukimbia uwanjani. Aende tu akakimbia uwanjani dakika 10. Yaani akakimbie dakika 10, aende high speed mwanzo wa goli, arudi mdogo mdogo, aende dakika 10, afu ajiangalie yeye pumzi yake. Ukirudi kwenye kuchambua mpira utamjua mchezaji aliyokimbia dakika 15 au dakika 30. Alafu baadaye akenda akaulimoni mpira, utaujua pale akitumikia katika zile mbio anazokimbia katumikia dakika 30. Lakini kuna tukio pale nimeliona kafanya kama mchomo fulani, ule mchomo umetokana na nini? Utajua kwanza pumzi ya mchezaji pale ipoje. Lakini pia utaangalia engo ya mpira, utamwangalia alipokaa, utamwangalia mchezaji pinzani, kwamba chochote pale wewe utaweza kukitafsiri. Lakini kama utakuwa unamwangalia mtu alivyo, wewe utasema huyu kaanza sasa hivi. Kuna makosa ya kwanza, kuna makosa ya pumzi, kuna makosa ya energy ya umri wa mchezaji, kuna makosa ya fallback ya uwezo wa mchezaji. Hivyo vitu vipo. Sasa wachambuzi wetu hawa bado hawajafika huko. Kwa hiyo ni kosa kubwa kumfananisha Faisali na Pacome, ni kosa. Afadhali wangeniambia Faisali wampeleke na Kibu, afadhali.
Na hata hapo bado hajafikia. Bado Kibu yuko juu. Nakwambia mimi kimpira. Mimi nakwambia vitu vya kimpira. Kibu yuko juu. Sasa lakini kwa sababu ndio wachambuzi wameuchambua, wanauana sisi mipira. Haya, sababu wao kazi yao baada ya matukio ni kukosoa. Lakini sio ule uchambuzi kumjua kabisa litani ya mtu ipoje, kuna njia ngapi za mpira, huyu kishakimbia sasa hivi nusu saa, pumzi yake inakuwaje, mpira unakuja kwa kasi gani, hawezi kuchambua. Hamna hata mmoja Tanzania. Kwa hiyo tutabaki kuongelea mpira kupitia macho yetu, na unamkosoa mchezaji, unamwona kama kaingia sasa hivi, kumbe mchezaji ana dakika 60 uwanjani, kisha kimbia dakika 60. Je, umeurimuvu muda wa dakika 60 na pumzi yake na pale alipo, engo ya mpira na timu pinzani, yani ulitakiwa uende hivyo kwa hesabu. Sasa leo unaweza ukaenda, yani unampa Faisali kwamba yupo juu pengine kwa kuongoza kwa ligi, timu wengine wakizungumzia hivyo niliyosikia, bila ya kujua huo uongozaji wa ligi kwamba ana michezo mingapi juu zaidi ya Yanga zaidi ya Simba. Yani ni vitu vya maajabu ajabu tu ambavyo wanavyotuletea Tanzania. Kwa hiyo mimi ni waase mashabiki wa mpira, lakini pia wadau wa mpira, kwamba hebu tujiongeze kama wadau wa mpira, tuongelee mpira kihaki na tuongelee mpira kwa uzalendo, tusiuongelee mpira kwa mahaba mahaba. Bado uquality wa mpira utabaki kuwa ni uquality. Uhai wa mpira ni energy ya mchezaji, engo, lakini tutafasiri wachezaji. Kuna mchezaji aliyotokea academy, kuna mchezaji ana kipaji na kuna mchezaji wa mtaani ambaye kipaji hana, ila ikatokea tu mtaani, amekuja amewini, ameenda Simba, ameenda Yanga. Wapo, sio kwamba hawapo. Lakini usimfananishe mtu aliyotokea academy ukampeleka na mwenye kipaji, utakuwa utendi haki. Sisi tunaenda vizuri eh? Kwa maana hiyo mipira yetu ya Kitanzania na hasa Simba na Yanga kama ni mafarasi, na hawa ndugu zetu wanao tunasema kama ni match analysis, ndio wapo wengi sana hao katika media zetu. Baada ya Simba ikicheza ikimaliza ikisuruhu, watatoa makosa yao. Yani wanakiangalia kile sehemu ya makosa, na hata makosa yenyewe hawana returns, kwamba nimpe makosa pale Kibu kwa yepi au nimpe makosa pale Nonga kachomesha, lakini ametumikiaje mpira, amekimbiaje kwa muda gani, na mpira hapa sisi hatuna, ila tunawapa hukumu kwa uonevu. Wakati mwingine ilitakiwa hukumu zingine tuzitengeneze na farbake zake. Kwa hiyo hao watu wapo Tanzania. Kwa hiyo mwanahabari, kwa hizi interview unazozisikia, kwa kuifananisha midfield ya Pacome na Faisal, kwa sababu mimi nina akili timamu, naujua mpira, nimecheza mpira, nimeongoza mpira, na mpaka sasa hivi tupo katika kutumikia nchi, lakini pia wakati mwingine hata ndani ya siasa yetu inatuelekeza michezo hiyo imo. Tupo katika masuala ya kimpira, japokuwa tupo katika upande wa vyama vyama, lakini mpira upo na ndo asili yetu sisi wengine. Kwa hiyo tumelelewa ndani ya mpira, tunazeeka ndani ya mipira. Kwa hiyo tukisema tuongelee mpira hakuna shida, tutauchambua mpira unavyotaka na tutauzungumzia mpira unavyotakiwa. Lakini pia mpira una makosa, natambua. Mpira una uwini, natambua. Lakini makosa yake mpira lazima yatakaa kwenye mizani inayotafasirika, sio mizani ya hukumu tu, hukumu nyeusi hizo tunaziita kwenye mpira. Kwa hiyo nitoe wito kwa wadau wa mpira, tuende mpira kiuzalendo zaidi, lakini tuuzungumzie mpira kwa mapenzi ya mpira. Tusizungumzie mpira kwamba mimi nimzungumzie fulani ili aonekane kwamba pengine ametoka sehemu fulani anaenda sehemu fulani wamefanya makosa makubwa. Hapana, hii sio sahihi na sio mpira huu. Utakuwa ni uongo uongo fulani hivi ambao tunaoleta kwa kumtengeneza mtu, tunampa mapambo ambapo pambo lile halistahili kukaa. Kwa hiyo hivi vitu hivi vipo na ndio tunapenda sana sisi hawa ndugu zetu, asilimia kubwa pengine hata wasemaji najua Kuna wakati Simba ilizungumziwa anaweza akacheza hata na kina Barcelona, akina Real Madrid, ile Simba kina James Kotei. Umeelewa? Sasa yani wanatudhalilisha kimpira. Yani tunadhalilishana kupitia vilabu vyetu vya kimpira. Tunaongea uongo mwingi sana kwenye mpira. Mpira ni taaluma, mpira kazi, mpira ajira. Lakini mpira ni kila kitu katika mpira. Lakini wewe leo umekaa kwenye flashback zako za kuhitaji pengine uibrandi team, lakini ile brandi yako unapitiliza viwango, unakuwa muongo sasa. Na mtu unapokuja kubainika kwamba ni muongo, baadaye unakuja kuleta hisia za mashabiki kukuangalia hiyo jicho lingine kwamba huyu ni mtu aina gani, mboni ametuongopea. Ndio yale tunaosajili wachezaji na baadhi ya wachezaji wakubwa duniani tunawashirikisha, wametupa ushauri kwamba huyu anafaa, anakuja hapa tuyaoni. Na huyo mchezaji mkubwa unaosema ametupa ushauri, mliongea kwa njia ipi? Yaani ni maajabu ajabu matupu katika nchi yetu. Kwa mimi nishukuru kiwastani kwamba mpira wa leo na imani hiyo kwamba utakuwa mzuri, lakini pia hawa ndugu zetu wanaokosoa mpira wasituzidishie vitu vya ajabu kwenye mpira. Wauongelee mpira kwa haki, wasiendelee sana kuwafananisha wachezaji wenye misaada, wanaojituma, wanavuja jasho, wenye fallback kubwa, ukawafananisha nao ambao wanaochipukia. Hiyo itakuwa ni dhuluma ya mpira. Lakini dhuluma yake sana sana mimi kwangu nitakuonea kidogo kama uko sawa sawa tu, kama ni mtu ambaye mwenye African fulani vya ubongo. Kwa hiyo mimi niseme niishie hapo, ndugu wa mwanahabari.
Mtazamaji wa Mashushi TV, tulikuwa na mchala kwa Mbiko ambaye tumezungumza naye masuala mengi sana ya kimichezo, hususan Young African pamoja na Simba Sports Club, lakini pia ufananishi wa Pacome Zouzoua pamoja na Feisal Salum Feitoto. Mimi ni Malaika Joseph Juma, kamera ni Edgar. Usisahau Mashushi TV ni wafungaji wazuri sana TV kamera, tunakufungia kokote pale ulipo, tunakufuata. Sisi ni bora zaidi. Shukran sana.